Lazima tusomeshwe familia zetu tunapoweza kuswali na familia zetu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة تدوم وتصل
Wewe baba, mbona huswali? Ah, wewe swali swali mwenyewe, peponi utaenda mwenyewe. Nenda ukaswali, lakini umemwambia haya. Tusiwe hii mitihani jamani, midogo na mikubwa ndani ya nyumba zetu, tujihadhari. Jamani, yeye anakohoa mwenyewe barasata, naongea lakini nakohoa. Kwa hiyo jamani, ndoa ni mtihani wa wanawake, hata wanaume pia. Lakini nausia ndugu zangu wakina mama, na nausia nafsi yangu mimi, sijui nimefeli mtihani mimi au nimeshinda mtihani, ila nawahusia ndugu zangu wakina mama watukufu, huu mtihani wa ndoa huu ni mtihani mkubwa. Bila elimu hutajua mume wangu nimkidhi vipi haki zake, na unatakiwa mwanamke ukidhi haki za mume. Sio utakuwa ayumamrati ni manati ani harami ni mazaujati dakhala aljanna. Katika milango 8 ya pepo utaambiwa na Mwenyezi Mungu, chagua mlango wa pepo unaoutaka. Kwa kule kumtii amri zake, lakini anaongea aiwe nao huko, nikiongana mimi nitaonga. Achana naye, wewe mtafute Mwenyezi Mungu, nasoma elimu ujue huyu mume anaposema mimi nainamiza kichwa changu chini na ninanyamaza. Lakini sio baba anakuja kule unaambia sema nenda ukamhote yako haji, wewe una kazi gani? Hii ni kazi yako. Mwanao atachukua mfano wako wewe. Kesho anapoolewa yeye atamkidhi mume wake haki zake kwa hivyo alivyokuona wewe. Lakini amekuona baba anakuja na kafuko kafuka, kaa ukaisha huko chumbani, kaa jamani, tumswalie tu. Hayo ndiyo makatazo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanaume si daraja zetu. Mbavu 10, wewe umepewa ubavu mmoja, umkidhi mwanaume haki zake, ndipo utaswali swala 5, Mwenyezi Mungu atazipokea.
محمد. مشتاق يا